Uhali gani mpenzi mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu yaliyojiri hii leo. Waliokuwa wapangaji wa nyumba zilizobomolewa na mafuriko yaliyolikumba jiji la Dar es Salaam ambao hivi sasa wanaishi katika kambi za muda wametakiwa kuondoka katika kambi hizo ifikapo jioni ya leo. Hayo yameelezwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Said Meck Sadik na kuongeza kuwa hatua hiyo inalenga kuzipa mamlaka husika nafasi ya kuandaa mazingira kuruhusu wanafunzi kuanza masomo pindi shule zitakapofunguliwa Jumatatu ijayo. Ameonya kuwa nguvu huenda zikatumika kuwaondoa watu hao, kwani serikali ilishatoa muda wa kutosha kwa wahanga hao kutafuta na kwamba kwa sasa inashughulika na wahanga ambao walikuwa na nyumba katika maeneo yaliyoathiriwa.
Sasa kuna wengine wanafanya kama mchezo wa kuigiza, wananiuliza waende wapi. Nasema serikali hatukuwapeleka sisi katika mabonde hayo na wala hatukuwapangishia katika mabonde hayo, walikwenda wenyewe kupanga. Kuiuliza serikali watakwenda wapi ni kama kuifanyia mchezo wa kuigiza.
Tuendelee na Kurasa. Uongozi wa hospitali ya taifa ya Muhimbili umesitisha ajira za muda za madaktari waliokuwa katika mafunzo kwa vitendo na kuagiza waende Wizara ya Afya kwa ajili ya kupangiwa vituo vipya vya kazi. Akiongea na Kurasa, msemaji wa hospitali ya taifa Muhimbili Jeza Waziri amesema uongozi wa hospitali hiyo umefikia maamuzi hayo baada ya wanafunzi kukiuka makubaliano ya mkataba wao wa kazi.
Ukweli ni kwamba wamerudi kazini, lakini baada ya kurudi kazini wameripoti kwa wakuu wao wa kazi kule maodini au katika sehemu zao za kazi, lakini pia wale wakuu wao wa kazi wamewarejesha kwenye idara ya mkurugenzi wa rasilimali watu, ambapo wamepewa barua maalum, kila mtu ni ya kwake. Barua hiyo imetolewa na uongozi wa hospitali ya kuwarudisha Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii. Uamuzi huu umechukuliwa baada ya wao kukiuka makubaliano ya mafunzo kwa vitendo, yani internship agreement.
Kwa upande wa wanafunzi waliosimamishwa mafunzo hayo, wamesema wameshangazwa na hatua hiyo, kwani uongozi wa hospitali ndio uliokiuka taratibu kabla ya wao kugoma.
Lakini cha kushangaza, asubuhi inafika, kila mmoja anapata barua ambayo inamhitaji aende akapate barua nyingine ambayo inamsimamisha kazi, inamwomba arudishe vitu vyote vya hospitali, aende wizarani kule ambako kulimleta, ikisemekana amevunja mkataba ambao tuliusaini na vipengele vya mkataba vikionekana.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wazazi na walezi wamelalamikia bei kubwa ya vifaa vya mashuleni wakati huu ambapo shule zinatarajiwa kufunguliwa rasmi siku ya Jumatatu. Wakiongea na Kurasa hii leo jijini Dar es Salaam, wazazi hawa wamesema kumekuwa na ongezeko kubwa la bei kwa mwaka huu ukilinganisha na miaka iliyopita.
Madaftari yako juu, vitabu viko juu. Kwa hiyo yani inaleta shida kwa wazazi kwamba vitu vyote vimepanda sana bei na pesa hamna.
Ni kweli hali imezidi kidogo tofauti na miaka mingine, imepanda bei kidogo.
Kwa upande wao wauzaji wa vifaa hivyo wamesema hali ya manunuzi ya bidhaa imekuwa ngumu, hivyo nao wanalazimika kupandisha bei kwa wateja wao.
Na ukitajia bei za shati watu wanakuwa kama vile umemfukuza kutegemea na bei yenyewe ilivyo. Shati unauza 6500, 6000, lakini mtu bado anang'ang'ania 4000, 4500, 5000. Lakini manunuzi yenyewe inazidi kiasi ambacho wanachohitaji wao. Shati sisi tunanunua 5500, 6000.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Margaret Richard. Endelea kutazama vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV na kutakia mapumziko mema ya mwisho wa wiki.